Huyu dada akisema barabara imechongwa sijui siku tatu, aache uongo na afu ni mwanamke mwenzangu na umezaa shoga yangu. Uongo sitaki. Ongea kama mwanamke na umezaa. Watoto wanaingia kwenye korongo wanakunywa maji. Jana tumeokoa watoto wawili wamekunywa maji. Ukiwa kama mama, nafikiri unafurahia kwa sababu umepokea hela. Na hiyo hela ni ya serikali. Ukiona nyekundu isiwe tamu. Kazi ufanye. Na nisikia?
Kama hajapewa hela
na kama hujapewa hela serikali sema tuandamane. Tunajua mahali pa kuchukua hiyo hela. Uongo hatutaki, unafiki hatutaki. Tunaumia sisi wananchi. Alafu unasikia raha wewe kuja kuongea uongo hapa. Mimi nilikuwa hasira nilionayo, naweza nikakubeba tukaondoka wote. Ukanionyesha hizo hela mahali umepeleka.
Asante.
Sipendi.
Asante, asante.
Mama wa TARURA ameongea swali moja ambayo imeniumiza sana. Huyu mama amesema ni siku tatu ndio barabara imechongwa mvua ikaanza. Kwa nini useme uongo? Hii barabara ina miezi miwili imechongwa. Hii barabara imechimbwa mtaro ina zaidi ya miezi mitatu. Wameweka hiyo vifusi wakaja kanyaga kaondoka kabla hata mvua kuanza. Ama mama amekuja mwezi wa kwanza wakachonga hii barabara Januari. Tukamwambia kwa nini unafanya ujinga kama hii? Mbona mnatuharibia barabara? Huyu mama akiwa na Fred yule mwenyekiti wa CCM.
Kaja wakafanya kazi siku mbili tatu wakaondoka. Huyu mama, acheni kutudanganya jamani. Wanasema uongo. Watu kama hawa idara ya maji, hawa wanaitwa nani? TARURA, TANESCO, wanatuambia kwanza tuwataji sisi hapa. Sina shaka kuwaleta hapa eti. Hatuwataki kwa sababu wanatuchenga, ni wanasiasa hawa. Kwa nini wanatudanganya? Huku wanakuja kutuibia matiro yetu sasa hivi.